Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa siku hii ya leo tena ambayo nimesimama mbele yako mtazamaji wetu wa Hebron TV ili nikuhudumie katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi siku ya leo. Ni mama yako Ididi Manasse chini ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Dr. DM. Manasse wa ENCC mji wa Bwana, ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko juu ya makanisa yote ya ENCC Tanzania, na hakika tunamuona Mungu kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo Mungu amenipa kunena nawe kwa habari ya tembeleo la Mungu ambalo hugeuza historia ya maisha ya mtu. Tembeleo la Mungu katikati yetu linaweza kuleta badiliko, linaweza kuleta badiliko la historia yako. Maisha yako yana historia nyingi, maisha yako yanapambana na mengi, lakini Bwana anapofanya tembeleo siku hii ya leo ya madhabahu ya maombi, Mungu atageuza ile historia yako. Yawezekana umeitwa kwa majina ya mgonjwa, ukaitwa kwa majina ya maskini, ukaitwa kwa majina ambayo wewe mwenyewe kwanza hata huyataki kuyasikia. Lakini Mungu anapofanya tembeleo leo, ni hakika ya kwamba siku hii ya leo anafanya tembeleo na anageuza historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Andiko tutakalosimamia, tutasimama katika andiko la Isaya 35 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Isaya sura ya 35 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Nalo neno la Mungu linasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Mstari wa 5 anasema, ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Mstari wa 6 anasema, ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo Bwana anataka kufanya tembeleo kwako, kwamba kuna mambo yawezekana umepita nayo kwa muda mrefu, umekuwa nayo kwa muda mrefu, yawezekana umekata tamaa. Ndio maana mstari ule wa 3 anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu na kufanya imara magoti yaliyolegea. Kuna wakati unaomba hata unachoka, unasema sasa itakuwaje? Ni mpaka lini hali hii haibadiliki? Lakini Mungu siku hii ya leo ameamua kufanya tembeleo. Akifanya tembeleo anageuza historia ya maisha ya mtu. Akifanya tembeleo anageuza historia ya mahali. Akisema nchi itabadilishwa, mahali ambapo palikuwa jangwa panabadilishwa. Ina maana kwamba anabadilisha historia ya hapo mahali palijulikana ni jangwa, lakini anapofanya tembeleo, tembeleo lile linakufanya uone kitu kingine cha tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tuangalie mambo ambayo Mungu akifanya tembeleo yanatokea. Kuna mambo ambayo Mungu anapofanya tembeleo yatatokea. Jambo la kwanza, Mungu anapofanya tembeleo anatuokoa na hatari zote. Anatuokoa na hatari zote. Katika Isaya hiyo tuliyoisoma mstari wa 4 b anasema Mungu wetu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Anakuja ili kutuokoa na mambo ambayo yanatusumbua. Anatuokoa na hatari, anatutoa mahali ambapo hapastahili sisi tuwepo. Kuna mahali ambapo unakuwepo lakini hustahili kuwepo. Hivyo ni lazima tunapokaa katika maombi tujue kwamba Mungu wetu anapofanya tembeleo hatutabaki kwenye zile hatari tulizokuwa nazo. Anatuondoa katika hatari, anatuondoa katika giza, anatuondoa mahali ambapo hapastahili, na tunakuwa watu ambao tunaendelea mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la pili, masikio na macho yetu yanafunguliwa. Tunakuwa tunafunguliwa macho yetu ya rohoni. Macho na masikio ya rohoni yanafunguliwa. Wakati mwingine tunaona kwa macho haya ya damu na nyama, tunaweza tukajifanya ya kwamba tunaona vizuri, lakini kumbe hatuoni sawa sawa. Ndio maana inawezekana ukaona vizuri ya kwamba unawaona watu, lakini hujui yaliyoko ndani yao. Lakini ukiwa na jicho la rohoni unamuona mtu na unaona jinsi alivyo huko ndani, kwamba kwa nini huyu mtu yuko hivi, kwa nini ameongea hivi. Ni jicho la rohoni linaloweza kukuonyesha ya kwamba huyu mtu sio sahihi. Ndio maana unaweza kukutana na mtu ukahisi kwamba huyu mtu labda ni mwizi au huyu mtu hayuko, yani hatuna uhusiano katika kuongea. Ni kwa sababu kuna jicho lingine tunatakiwa lifunguliwe tuone. Pia kuna masikio. Haya masikio tunaweza tukasikia watu wakituita, lakini tukashindwa kusikia Mungu akituita, kwa sababu Mungu anaongea kwa mafumbo kwa wakati mwingine, lakini anapofanya tembeleo kwako, anakufungua masikio yako ya rohoni, anakufanya usikie vizuri kabisa, sauti yake uisikie na umuelewe ya kwamba amesema hiki. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, anaondoa utasa katika maisha yetu. Mstari ule wa 37 katika sura hiyo ya 35 ya Isaya inasema, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walikuwa wamelala, patakuwa na majani na mianzi na manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inaonyesha kwamba kuna mahali ambapo kuna utasa, palikuwa hapatakiwi kumea kitu, lakini Mungu anapofanya tembeleo, utasa huu unaondoka. Yawezekana leo una utasa katika biashara yako, umefanya biashara kwa siku nyingi, kwa muda mrefu, lakini hakuna kinachozaliwa. Huu ni utasa wa biashara. Leo Bwana anafanya tembeleo kwako, mtazamaji wangu, na anapofanya tembeleo anafanya biashara yako kustawi. Inawezekana kweli wewe ni tasa, huzai mtoto wa damu na nyama. Leo Bwana anapofanya tembeleo utachukua mimba na utazaa mtoto, kwa sababu ni yeye aliyesema ya kwamba hakutakuwa na tasa katika Israeli. Wewe ni mtoto wa Mungu, anakupenda, amekuumba ili upate kubarikiwa, upate kufanikiwa. Utasa sio fungu lako. Leo amefanya tembeleo katika madhabahu hii ya maombi, anataka kila aliye na utasa uondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, nchi yetu itabarikiwa. Mungu anapofanya tembeleo, nchi inapata baraka. Nchi ikibarikiwa, watu wanaokaa ndani yake wote wanabarikiwa, kwa sababu nchi imepokea baraka. Itazaa mazao yaliyo bora, itaishi ikiwa inafanya yaliyo mema kwa wengine. Ndio maana kuna mahali wanasema nchi itakutumikia. Kama nchi itakutumikia, ni kwamba nchi kama haijabarikiwa, ikikutumikia ikiwa haijabarikiwa, itazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu itabarikiwa. Ule mstari wa kwanza katika Isaya 35 unasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Mahali ambapo palikuwa hapana msaada wowote panakuwa na shangwe. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hapategemewi kuwa na maua panakuwa na maua. Hii ndiyo baraka ambayo Mungu anaileta, kwamba mahali ambapo hapagetegemewa wewe utembee, utatembea. Ndio maana anasema Bwana akiingilia kati, vilema wasioweza kutembea wanatembea, wasio na masikio wanasikia. Haleluya. Macho yaliyo vipofu yanafumbuliwa na watu wanaona sawasawa. Ni vipofu wa roho wanaona, iwe ni kipofu wa macho kawaida unaona, kwa sababu Bwana amefanya tembeleo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari sura ile ya 35 mstari wa pili anasema litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, Kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanon, utukufu wa Karmel na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inaona ukuu wa Mungu wetu, inaona jinsi Mungu anavyoweza kufanya tembeleo na kugeuza mambo. Pointi namba 5. Mungu anapofanya tembeleo, nini kinatokea? Anakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Anakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Ina maana kuna mahali unaenda umefika mwisho, akili zako zimefika mwisho. Yawezekana ni maombi, umeomba lakini huoni majawabu, ukasema siombi tena. Lakini Mungu anapofanya tembeleo siku hii ya leo, anataka akufanyie njia mahali palipokosa njia. Mahali ambapo uliona ni giza, yeye anakuja kukufanyia wewe kuwa mwanga. Haleluya. Tunawaona kina Paulo na Sila. Paulo na Sila walifika mahali wakawekwa gerezani. Wamewekwa gerezani mahali ambapo mageti yamefungwa, wao wenyewe wamefungwa, kila mahali pamefungwa. Mlinzi yupo anawalinda, lakini kwa sababu Mungu aliamua kufanya tembeleo katika gereza, tunaambiwa misingi ya gereza ilitikisika. Ilipotikisika, vifungo vyao vilifunguliwa. Waliondoka katika minyororo, wakaondoka katika hali ya kufungwa, minyororo ikaanguka chini. Ni kwa sababu Mungu amefanya tembeleo. Hili ni jambo ambalo lisingewezekana kwa akili za kibinadamu, kwa sababu wao hawawezi kujifungua. Yawezekana mikono ilifungwa kwa nyuma, hawawezi kugeuka wakajifungua wenyewe, lakini kwa sababu liko tembeleo la Mungu, walifanywa kufunguliwa na kuwa huru. Na yule mlinzi mwenyewe akastuka, akasema inakuwaje? Kwa sababu hii njia haijawahi kutokea. Ni kitu ambacho hakijawahi kuwazwa kwamba kuna mtu atafungwa gerezani, malango yafungwe, alafu tetemeko litokee, malango yajifungue yenyewe. Hii ni kwa sababu tembeleo la Mungu sio tembeleo la mwanadamu. Mungu anapofanya tembeleo anageuza yasiyogeuzika, yale yasiyotarajiwa kutendeka kwa akili za mwanadamu, kwa Mungu yanatendeka. Haleluya. Ndio maana Paulo na Sila tukaona wakatoka kwa ushujaa, na mlinzi wa gereza mwenyewe akatamani kumjua huyu Mungu ambaye wanamtumikia. Haleluya. Siku hii ya leo kuna mtu atajua ya kwamba unaye Mungu. Kuna mtu atajua ya kwamba wewe Mungu wako sio wa mchezo. Hata watakapokufunga kuna Mungu atakayekuja kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 6. Bwana anapofanya tembeleo anapigana vita yako. Bwana anapigana vita yako. Anasimama yeye kama Mungu. Anasema usiogope, mimi niko hapa. Usiogope hata wanapokupambana na wewe. Usiogope, mimi niko hapa. Nitapambana nao kwa sababu mimi ni Bwana wa vita. Yeye mwenyewe ni Bwana wa vita. Anapambana vita yetu. Kwa hiyo unapoingia katika vita yoyote, kumbuka ya kwamba unaye Mungu. Ndio maana katika Isaya 41 mstari ule wa 10 anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Kama Mungu akiwa pamoja nawe, ni nani mwingine aliye upande wako? Hakuna. Mwamini Mungu siku ya leo ya kwamba atapigana na wale wanaopigana na wewe. Na anasema usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Yawezekana kuna mahali umechoka ukasema mimi sina nguvu. Mungu leo anakuambia atakutia nguvu, atakuinua tena. Anasema naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Kuna mkono wa kuume wa haki yake ambao ukija juu yako akakushika, akakuinua, huwezi tena kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Anapigana vita yako. Yeye ni Bwana wa vita. Anaweza yote, anatenda yote, anafanya yote, kwa sababu yeye ni Mungu wetu ambaye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mambo gani yanaweza kuzuia tembeleo la Mungu katika maisha yako. Ni mambo gani ambayo yanaweza kuzuia hili tembeleo la Mungu katika maisha yako? Jambo la kwanza, ukiishi maisha yaliyojaa hofu, huwezi kuona tembeleo la Mungu. Maisha ya hofu Yanasababisha usilione tembeleo la Mungu. Ndio maana katika mstari ule wa 4 anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Kuna mahali mtu anakuwa na hofu, anaogopa, anaogopa kila kitu. Hata wakati wa tembeleo la Mungu inawezekana ukaogopa. Wakati mwingine ametembelewa na malaika akaanza kukemea, kwa sababu kuna hofu ndani yake. Wakati wote anawaza ya kwamba nimetembelewa na adui, kumbe ametembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 2, ni nini kinachoweza kuzuia hili tembeleo lisije juu yako? Ni kuishi maisha yaliyokosa matumaini, maisha ambayo hayana matumaini. Umekaa tu lakini unaona kwamba mimi hili siliwezi, mimi sitafanikiwa kwa hili. Ni maisha yaliyokosa tumaini. Mungu hawezi kunisaidia katika hili. Inawezekana umefika mahali unaumwa huko kitandani, unakosa matumaini, unasema nani atanisaidia katika hili? Mungu siku hii ya leo anafanya tembeleo katika kitanda ulicholala, na anakwenda kukuinua tena, anakwenda kukutia nguvu na anakufanya kuwa salama katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika mstari ule wa 3 anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Kuna wakati mikono inakuwa dhaifu, unainua mikono haiwezekani, unaupiga magoti, magoti yenyewe yanakataa, inabidi ukae chini au ulale chini. Lakini leo Bwana anafanya tembeleo kwako, anasema hakika utashinda. Hapo unapopitia utashinda. Haleluya. Pointi namba 3, nini kinazuia tembeleo la Mungu? Ishi maisha ya kumtegemea Mungu katika kila jambo. Yaani kama unaishi maisha ya kutegemea dunia, ukawategemea waganga wa kienyeji, Mungu hawezi kuhusika katika tembeleo. Maana Mungu ndiye anayesema ya kwamba sitaki mtu anichanganye. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu ana wivu, hataki kuchanganywa na chochote. Kwa hiyo kama utamchanganya Mungu na mwanadamu, Mungu anasema mimi hapo sitakuwepo. Anataka wewe umtegemee yeye peke yake, uone ya kwamba atafanya kila kitu. Kila unachomwamini kwacho kitatendeka, na sio kumwamini nusu nusu. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe anasema ya kwamba anachukia watu walio vuguvugu. Anataka watu, kama umeamua kuwa moto, kuwa wa Mungu na uwe wa Mungu. Kama umeamua kuwa wa shetani, uwe wa shetani. Maana yeye hataki michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hataki michanganyo. Anataka watu wamtumaini yeye, watu wamwangalie yeye, watu wajue ya kwamba katika yeye kila kitu kitaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema mno. Ndio maana katika siku hii ya leo akasema anakuja akuambie anafanya tembeleo kwako. Anafanya tembeleo ili akuinue, akutoe katika kiwango cha kushindwa, akutoe katika kiwango cha kujiona kwamba huwezi, akuweke katika kiwango ambacho utamtumikia kwa furaha, utamtumikia kwa matumaini, utamtumikia kwa hali zote ambazo utasema mimi hakika Mungu amefanya tembeleo kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba siku hii ya leo. Tunaomba ili Mungu akatimize yale yote ambayo anataka kuyatimiza anapofanya tembeleo kwetu. Kwa hiyo kila mtazamaji wangu atakwenda kuomba yeye mwenyewe, pamoja na kwamba nimesimama mahali hapa nikikuongoza, lakini utaomba kama yametoka kinywani mwako. Unaomba ukimsihi Mungu kwamba kila chochote ambacho ni taabu yako kiondoke, kwa sababu Mungu anafanya tembeleo, na anapofanya tembeleo huwa hafanyi kwa bahati mbaya. Anafanya tembeleo akijua ya kwamba kuna mtu ambaye ninataka nimtoe mahali nimpeleke mahali. Kuna mtu ambaye ninataka nimuondoe mahali pa kuchoka nimweke mahali pa kushinda, na mahali ambapo ataendelea kuniona mimi nikitenda mambo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu kama uko kwenye TV yako huwezi kusimama, kaa vizuri. Unaweza kusimama kwa miguu yako ili tuweze kwenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu, wewe unaweza mambo yote. Mungu utatutendea yale ambayo hatuwezi kuyatenda sisi kama wanadamu.
Twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Utasema badala yangu. Ee Bwana, katika siku hii ya leo niko katika madhabahu yako. Fanya tembeleo kwangu. Geuza historia yangu. Nipe msaada wako. Nitoke mahali pa njia panda. Katika jina la Yesu. Ee Bwana, katika siku hii ya leo niko katika madhabahu yako. Fanya tembeleo Bwana. Geuza historia yangu. Geuza maisha yangu. Nipe msaada wako toka patakatifu pako. Nijue njia iliyo sawa katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana wewe mwenyewe, omba, mwambie Bwana akupe msaada kutoka kwake ili ageuze yasiyogeuzika ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakuabudu, ninalibariki jina lako, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina linalogeuza yasiyogeuzika. Baba, tumekuja katika siku hii ya leo tena Baba, tukijua ya kwamba Bwana unao uwezo wa kufanya tembeleo, unao uwezo wa kututembelea na kugeuza yale yasiyogeuzika katikati yetu, kutufanya kuwa salama, kutufanya watoto wako, kutupe msaada wako toka patakatifu pako. Baba, tuone msaada toka patakatifu pako. Baba, tuone msaada toka patakatifu pako. Tuone msaada wako toka patakatifu pako. Baba, tukutane na nguvu zako, tukutane na uweza wako, tukutane na mambo ambayo Bwana hatujawahi kukutana nayo hapo kwanza. Maana wewe ni Bwana ambaye ukifanya tembeleo maisha yetu yanageuzwa. Ukifanya tembeleo kila chochote cha kushindwa kinaondoka. Ukifanya tembeleo Bwana tunaona mambo yakitendeka katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Geuza yasiyogeuzika katika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, tunaomba msaada wako, msaada toka patakatifu pako, msaada toka patakatifu pako. Baba, uje juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Ninaamini ya kwamba umetenda haya na jina lako pekee ndilo litakalotukuzwa. Baba, asante. Mfalme wa falme, sema ee Bwana nakusihi. Ee Bwana nakusihi, siku hii ya leo nasimama kinyume na kila roho ya kutokuzaa matunda, roho ya kuzaa mapooza, ife katika jina la Yesu, ife katika jina la Yesu. Ee Bwana nakusihi, siku hii ya leo nasimama kinyume na kila roho za kutokuzaa matunda na kuzaa mapooza. Roho hizo zife katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, sitaki roho yoyote inayonivamia ambayo itafanya nizae mapooza, nizae vitu visivyokuwa na uhai. Sitaki kuzaa vitu visivyokuwa na uhai katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme mwema, tenda majambo jipya katikati yetu. Baba, tupe kuweza kuzaa matunda yaliyo bora, matunda ambayo yanatoka kwako. Nasimama kinyume na kila roho ya kutokuzaa matunda, roho ambayo inatuletea utasa, roho ambayo inaleta kupooza. Bwana, haina nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Roho hii haina nafasi katika mtazamaji wangu, haitakuwa na nafasi katika yule ambaye amekutumainia wewe Baba, katika jina la Yesu. Roho hii inakufa siku ya leo, ife siku ya leo, ife siku ya leo, ife siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kutokuzaa matunda Leo tunaiua katika jina la Yesu. Katika madhabahu hii, roho hii inakufa katika jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapooza katika madhabahu hii tunaiua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako watazaa matunda na matunda hayo yatadumu, matunda hayo yatakaa, matunda hayo yataendelea kuonekana yakishamiri, kwa sababu Mungu wetu ndiwe Mungu unayetenda mambo makuu. Mungu wetu ndiwe Mungu unayegeuza yasiyogeuzika. Simama mfalme mwema, simama mwenye nguvu zote, simama unayeweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, roho ya kuzaa mapooza haitatajwa kwa mtazamaji wangu huyu, haitatajwa katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Sante mfalme mwema. Sema, ee Bwana, siku hii ya leo katika madhabahu yako jionyeshe mwenyewe kwamba wewe ni mwenye nguvu. Pigana vita yangu, vita ya magonjwa, vita ya kushindwa, vita ya kukata tamaa, na vita yoyote ninayoijua na nisiyoijua. Pigana Bwana, pigana Bwana, pigana Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana yeye ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu katika maisha yako, ajionyeshe kwamba yeye anatenda mambo makuu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Amini kwamba Bwana akijionyesha kwamba ni mwenye nguvu, hakuna jambo la kukushinda, hakuna jambo litakalo kushinda. Bwana, katika siku hii ya leo ulipofanya tembeleo kwa mtazamaji wangu huyu, Baba, simama kwa uweza na nguvu zako, simama kwa nguvu zako, simama Bwana. Baba, jidhihirishe wewe mwenyewe kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, pigana vita ya mtazamaji wangu huyu Bwana. Baba, simama utetee maisha yake, simama Bwana, pigana na vita yake. Bwana anapambana na magonjwa. Wewe ni Bwana ambaye ulipigwa msalabani ili yeye aponywe, ulipigwa msalabani ili yeye aondoke katika vita, ulipigwa msalabani ili yeye asipigwe. Baba, wakati kama huu nimekuja mbele zako Yehova, nikijua ya kwamba kila vita ya kukata tamaa kwa mtazamaji wangu huyu Baba haitakuwepo tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatakata tamaa tena wala hataenda mahali ambapo hawezi kufanya jambo katika jina la Yesu. Mfalme mwema, hali yoyote ya kushindwa haiko juu yake tena, haiko juu yake tena katika jina la Yesu. Ataweza kushinda kama wewe Bwana ulivyoshinda msalabani. Hivi ndivyo ninavyoamini ya kwamba anakwenda kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yehova, ziko vita zilizo sirini, vita ambazo hazijui, vita ambazo hajawahi kuziona. Baba, hizi nazo unakwenda kupambana nazo katika jina la Yesu. Kila vita mtazamaji wangu anayoijua na asiyoijua, siku ya leo ninaamuru vita hii ikome, kwa kuwa Bwana wa vita yuko kazini. Bwana wa vita amesimama ili amtetee, amtetee, amtetee na amuondoe huko katika jina la Yesu, amuondoe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa wewe ndiwe unayeweza kuyatenda haya. Asante kwa sababu wewe ndiwe unayeweza kupigana vita yake. Yeye hawezi, ni mwanadamu hawezi, ni mwanadamu hawezi. Baba, simama ukatende wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema. Hivi ndivyo tulivyoomba. Twende tuombe ombi lingine. Sema, e Bwana, siku hii ya leo nimetambua ya kuwa hofu inanizuia nisitembelewe na tembeleo lako. Hivyo Bwana, nitenge mbali na hofu, nitenge mbali na hofu, hofu ya kila namna niondoe huko, niondoe huko, nivike kwa ujasiri, nivike kwa ujasiri katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya hofu. Hofu isiyatawale maisha yako hata mara moja. Hofu isitawale. Wewe ukaondoke katika hofu, ukavikwe ujasiri na Mungu mwenyewe. E Bwana, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninakuja mbele zako Mfalme mwema, kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Baba, nikiamini ya kwamba nimesikia kwa habari ya hofu, ya kwamba mtu mwenye hofu anaweza kushindwa, mtu mwenye hofu anaweza kuogopa hata kitu kisicho kitu. La, leo hii Mfalme mwema, fanya tembeleo lako, ondoa hofu katikati yetu, ondoa hofu katikati yetu, ondoa hofu katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hofu isiwepo kabisa, isiwepo katikati yetu. Tuvike kwa nguvu ya ujasiri, tuvike kwa nguvu ya ujasiri, tuvike kwa nguvu ya ujasiri, tuwe jasiri. Tuondoke katika kushindwa, tuondoke katika kuchoka, tuondoke katika kuona ya kwamba hatuwezi. Maana Mungu wetu, wewe ni Bwana wa vita. Umesema ya kwamba unapigana vita yetu. Kwa hiyo tuondoke katika hofu, hofu isitajwe katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Hivi ndivyo tulivyokuja mbele zako, tukijua ya kwamba Mungu utasimama na utatenda katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka unifanye nikutegemee wewe peke yako. Chochote kisinifanye nikakuacha wewe. Chochote kisinifanye nikakitegemea nikakuacha wewe. Nikutegemee wewe Mungu katika kila jambo. Ikiwa ni mgonjwa, nitegemee uponyaji kutoka kwako. Ikiwa nina shida yoyote, nikutegemee wewe Mungu wangu. Nikiwa nina chochote kilicho kizuri au kibaya, Mungu nikutegemee wewe ambaye unaweza mambo yote. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe uwezo wa kukutegemea. Maana kumtegemea Mungu hakuko katika juhudi yako mwenyewe, kuko katika juhudi ya Mungu kukusaidia. Mwambie Mungu, nisaidie ili nikutegemee kwa ukamilifu wake. Nenda mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye unaweza kutenda mambo makuu ya ajabu, Mungu ambaye unageuza yasiyogeuzika, Mungu ambaye unaweza kumtoa mtu mahali na kumpeleka mahali. Yawezekana nimetegemea mambo ya mengi lakini hayakunisaidia. Nimetegemea watu lakini hawakunisaidia. Bwana, wakati na saa kama hii nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako Baba, siku hii ya leo nahitaji uamuzi wa kukutegemea wewe, nikutegemee wewe kwa kila jambo, nikutegemee wewe kwa kila kitu, maana wewe ni Bwana wa mabwana, tena ni mfalme wa falme, tena ni shujaa mwema wa vita, Mungu ambaye unaweza kutenda yale ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Ndiwe ninayekuita katika madhabahu hii Bwana, siku hii ya leo ufanye tembeleo na utupe nguvu, utupe uwezo wa kuweza kukutegemea wewe na tusiwategemee wanadamu, maana ni wewe uliyesema Bwana ana ole yeye anayemtegemea mwanadamu, ana ole yeye ambaye maisha yake yote anamtegemea mwanadamu. Baba, hatutaki ole, tunataka tukutegemee wewe. Hatutaki ole, tunataka tukutegemee wewe. Baba, tukutegemee kwa kila kitu. Tukiwa wadhaifu tukutegemee wewe, tukiwa wazima tukutegemee wewe, maana wewe ndiwe Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, Mungu ambaye hujawahi kushindwa na hautashindwa milele yote. Asante mfalme mwema, asante mwenye nguvu za kushinda, asante Bwana wa mabwana, asante shujaa uliye mwema wa vita. Baba, simama mwenyewe, simama mfalme mwema, simama ukatende, simama uonekane, simama Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Sema, ee Bwana, nimekuja kwako, mimi ni mtoto wako, nahitaji kuongozwa na wewe, nahitaji kuongozwa na wewe. Ongoza njia zangu Bwana, ongoza njia zangu Bwana, ongoza maisha yangu Bwana. Fanya njia mahali pasipokuwa na njia, mahali ambapo nimechoka, mahali ambapo nimeona siwezi. Bwana fanya njia, Bwana fanya njia, niwezeshe niweze kushinda, niweze kushinda, niondoke katika magonjwa, niondoke katika kukata tamaa, niondoke katika kushindwa, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akuongoze hatua za miguu yako, afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Inawezekana leo Uko kitandani huwezi, lakini Bwana wa mabwana na mfalme wa falme yuko tayari kuja kwako saa hii kufanya tembeleo, afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Inawezekana hata una kesi mahakamani, hujui kwamba itaondokaje, lakini Bwana akifanya njia mahali pasipokuwa na njia, kesi hiyo inaisha, kila kitu kinaondoka. Nenda mbele za Bwana kwa imani kabisa ya kwamba tunapokuwa katika maombi, Mungu anahusika katika kila kitu, Mungu anatenda kila kitu. Nenda mbele za Bwana umwambie Bwana, ninataka unifanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Yawezekana una magomvi hata na ndugu zako, huelewi kwamba lini mtapatana, lakini ukimwambia Bwana, fanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yawezekana tumefika mahali ambapo hatuelewi ya kwamba ni lini tena tutakaa pamoja kiti kimoja, tuongee kwa pamoja, lakini Bwana leo anafanya tembeleo katika nyumba yako, anafanya tembeleo katika biashara yako, anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nifanyie njia. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa kuwa umekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu ambaye hujawahi shindwa kwa jambo lolote. Baba, yawezekana tumeenda mahali tukaona hakuna njia, tukaenda mahali tukaona ya kwamba kuna giza. Baba, wakati na saa kama hii, Baba, asante kwa kuwa siku ya leo unapofanya tembeleo, siku ya leo unapofanya tembeleo, Baba, kutakuwa na njia mahali ambapo kuna giza, mahali ambapo kumeambiwa hakuna njia. Mungu utafanya njia, Mungu wangu utafanya njia, Yehova utafanya njia. Yehova, angalia mtazamaji wangu huyu, Yehova yuko kitandani anaumwa, hawezi wala hajui atatoka lini katika kitanda hiki. Baba, ni mahali ambapo amefika, anaona njia haioni, lakini siku ya leo kama umefanya tembeleo ili Bwana ulete tumaini katika maisha yake, leo ninaamini ya kwamba Bwana, mtazamaji wangu huyu anakuwa salama, anakuwa mzima katika jina la Yesu. Magonjwa hayatatajwa kwake, magonjwa hayatatajwa kwake, magonjwa hayatatajwa kwake, kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, tena wewe ni mfalme wa falme. Ni Mungu ambaye ulipigwa pale msalabani ili yeye aponywe, na leo anapata uponyaji, anainuka katika kitanda chake, anakuwa mzima katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ni wewe unayeweza kufanya njia kwa baba yule amekuwa na kesi siku nyingi, mama yule ambaye Bwana amekuwa na kesi mahakamani, anauliza hata lini Bwana, pesa zinapotea, lakini hata lini? Bwana, fanya mambo mapya kwake sasa. Baba, fanya tembeleo kwake, fanya tembeleo kwake, mpe njia mahali pasipokuwa na njia, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu ambaye unageuza yasiyogeuzika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Mungu aweze kusimama kwa ajili ya nchi yetu, aweze kuifanya nchi yetu kukombolewa. Nenda kawaombee viongozi wa nchi. Viongozi wa nchi wanapokaa salama, na sisi wote tunakaa salama. Unawaombea kwa kumaanisha, kwa kuwa tunajua ya kwamba katika nchi kuko viongozi ambao wanatuongoza, na hawa viongozi wamewekwa na Mungu mwenyewe. Hata kama wewe utakuwa huwataki kwa wakati huu, lakini Mungu amewaweka yeye ili watuongoze. Ni wakati ambao tunakwenda kuomba, tumwambie Mungu, tupe amani Tanzania. Tanzania ibaki kuwa na amani yake. Viongozi wawe na hofu yako, wakuone wewe ya kwamba ni Mungu unayeweza mambo yote. Wasitegemee uongozi na vyeo walivyo navyo ya kwamba vitaweza kuwaongoza, bali waongozwe na hekima ya Mungu mwenyewe. Nenda mbele za Bwana kwa kuiombea nchi yako mwenyewe ya Tanzania. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uweza na nguvu zako. Asante kwa kutupatia nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa kuwa wewe umekuwa mwema, mwaminifu, umekuwa Mungu ambaye umetupatia nchi ya Tanzania kama zawadi. Tanzania ni kama zawadi, ni kisiwa cha amani. Yehova, asante kwa sababu amani yetu itadumu, amani yetu itadumu, amani yetu itadumu, wala hakuna chochote kitakachozuia amani hii isiendelee kudumu. Baba, asante kwa kuwafanya viongozi wa nchi yetu, Baba, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hawatafanya maamuzi ya kuiangamiza nchi, hawatafanya maamuzi yanayoleta Hasara, watafanya maamuzi yanayotoka mbinguni, maana Mungu wetu utaweka hofu yako ndani yao, utaweka hofu yako ndani yao, na wao watafanya sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme na mfalme utendaye mambo makuu, mambo ya kushangaza. Simama kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Simama kwa ajili ya viongozi wake. Baba, asante kwa ajili ya rais wetu. Asante kwa ajili ya makamu wake. Asante kwa ajili ya viongozi wote walioko chini yake, wabunge na kila mmoja ambaye anasimama akatoa neno la kusikilizwa. Baba, waongoze wewe mwenyewe, wahekimishe wewe mwenyewe, wahekimishe wewe mwenyewe. Hawawezi jambo lolote, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji nguvu zako. Baba, fanya tembeleo, fanya tembeleo, mfalme wa falme, fanya tembeleo, Bwana wa mabwana, maana pasipo wewe Yehova hawawezi jambo lolote. Wanahitaji nguvu zako, wanahitaji uweza wako, wanahitaji matendo ya kushangaza yatokee kwao Bwana, katika jina la Yesu. Baba, niseme nini mbele zako? Maana ninajua ya kwamba hukuileta Tanzania kwetu kwa bahati mbaya, bali umeileta Tanzania ili Bwana jina lako litukuzwe. Wageni watakimbilia Tanzania kwa sababu amani yake inadumu, amani yake inadumu. Hakuna chochote kitakachoiondolea Tanzania amani, hakuna chochote kitakachoiondolea Tanzania amani yake. Tanzania itabaki katika amani hiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, na kutukuza. Sema, ee Bwana, ninakuja kwako, ninasema asante, asante kwa siku hii ya leo, maana wewe umekusudia kufungua macho yangu na masikio yangu ya rohoni. Umekusudia kufungua macho yangu na masikio yangu ya rohoni. Nitasikia sawasawa, nitaona sawasawa, nitatenda sawasawa, wala sitaona kinyume chake. Nitaona kama uonavyo wewe, nitasikia kama usikiavyo wewe, katika jina la Yesu. Fungua masikio yangu, fungua masikio yangu, fungua masikio yangu, nisikie sawasawa, nisikie sawasawa. Fungua macho yangu, fungua macho yangu, nione sawasawa, nione sawasawa, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana afungue macho na masikio yako ya mwilini na ya rohoni, yaone, yaone sawasawa, maana Mungu yuko tayari kutufanya kuona vyema na kusikia vyema. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mahali hapa, mfalme mwema, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Baba. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa umekuwa mwema na mwaminifu. Baba, tazama mtazamaji wangu huyu yuko mahali pale, amekaa ametulia, anataka wewe ufanye tembeleo, tembeleo la kufungua masikio yake, tembeleo la kufungua macho yake, tembeleo la kumfanya kuwa imara. Baba, akaone sawasawa, akasikie sawasawa, sawasawa na mapenzi yako makamilifu Yehova, vile unavyotaka kusema naye akasikie, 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 mfalme mwema, vile unavyotaka aone, akaone, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Yehova, ninakushukuru kwa kunipatia macho ya kuona sawasawa. Yehova, ninakushukuru kwa kuwapatia watazamaji wetu Baba macho ya kuona sawasawa na masikio ya kusikia sawasawa, maana wewe ni Bwana unayegawa vipawa na karama. Yehova, utagawa kwao Bwana kwa utukufu wa jina lako mfalme mwema, kwa utukufu wa jina lako mfalme mwema. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, unaweza mfalme wa falme, na unaweza Bwana wa mabwana, unatenda yale ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyatenda. Baba, hivi ndivyo ninavyokuja mbele zako nikilitukuza na kulibariki jina lako, jina lenye uweza na jina lenye nguvu, jina ambalo halijawahi kushindwa kwa jambo lolote, Jina ambalo likiitwa mapepo kuzimu yanatetemeka na kuogopa. Hili ndilo jina ambalo Bwana ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa wakati na saa kama hii. Mfalme, siku hii ya leo umekuwa mwema kwetu, umeendelea kutuhudumia katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi. Tumeuona mkono wako, tumeuona wema wako, tumeziona nguvu zako katikati yetu. Baba, asante kwa kuwa yote aliyopokea mtazamaji wangu yatakuwa yamebaki kuwa ameyapokea na yatadumu kuwa katika maisha yake, wala hakuna chochote kitakachoondoka juu yake kuanzia sasa. Baba, asante kwa uponyaji. Asante kwa sababu umefanya tembeleo la uponyaji na wamepata uponyaji katika jina la Yesu. Baba, asante kwa tembeleo la kuondoa utasa katikati yao. Baba, ninajua ya kwamba utasa hautatajwa juu yao tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme mwema, ninakutukuza nikisema asante. Asante kwa kunifanya chombo mikononi mwako. Ninajua ya kwamba Bwana peke yangu siwezi, ni kwa ajili yako Mungu nimesimama mahali hapa. Baba, asante kwa kuwa umeyatenda haya ili jina lako peke yake litukuzwe. Baba, ni asante, asante, asante katika jina la uweza lako Yesu Kristo. Hivi ndivyo tulivyoomba mbele zako na kukuamini wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi ya madhabahu ya maombi. Mungu mwema awabariki kwa kutusikiliza, na Mungu mwema aendelee kuwafanya kuwa watazamaji wetu wa kila siku na kila wakati. Usikose kipindi kingine siku ya kesho, na karibu mji wa Bwana, mahali ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Shalom, shalom.